Waziri wa Mipango na Uwekezaji Daktari Kitila Mkumbo amesema ili uwekezaji uvutie nchini ni lazima uchochewe na uzalishaji wa ndani na nje ya nchi, pia uwekaji wa akiba kulingana na idadi ya watu katika familia, ikiwemo miundombinu pamoja na elimu.
Maanake lazima uvutie kwanza, biashara zifanyike, watu waweze kufanya biashara, kuwe na mazingira huru ya kufanya biashara. Lakini ili ufanye biashara lazima uwe na vitu vya kuuza. Vitu vya kuuza unavitoa sehemu mbili tu, ama unazalisha ndani ya nchi ama ununua kutoka nje ya nchi. Sasa hamna uchumi watu wa maana ambao unategemea biashara kutoka nje peke yake. Kwa lazima uchochee uzalishaji ndani ya nchi, lakini hakuna nchi yote ambayo iliendelea eti kwa kuvutia mitaji kutoka nje peke yake. Mitaji kutoka nje ni muhimu, lakini hiyo sio mbadala wa uwekezaji ndani ya nchi. Kama mahitaji yako ni shilingi 100, huwezi kuwekeza kama unapata shilingi 100 au chini ya hapo. Ili uweze kuwekeza, maana yake unapata zaidi ya shilingi 100. Sasa saving ni muhimu sana. Pamoja na mambo mengine, saving maana yake ni kwamba inategemeana na idadi ya watoto ulionao. Tafiti zinaonyesha kwamba unapokuwa na idadi kidogo ya watoto ndipo unakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwekeza. Kwamba angalau jamii yote asilimia isiyopungua 80 ya Watanzania wawe na elimu isiyopungua form 4. Na sisi tunaenda huko, sasa tunaelekea kwenye kuelekea asilimia 70, then inafuata kazi zingine elimu ya ufundi na vyuo vikuu.
Rasilimali nyingi sana ambazo huwa zinatajwa sana, isipokuwa rasilimali watu huwa inasahaulika sana, na hiyo rasilimali watu iko hapa na iko kwa wanaAzaki. Sasa ile rasilimali watu ndio nguvu kazi na ndio tu inayoweza kuleta mabadiliko na kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania ameweza kuendesha maendeleo yake mwenyewe bila kuendelea kusaidiwa, na kuweza kusema ametambua maendeleo yake mwenyewe na ameweza kuyatekeleza na kupima yeye kwake anataka mabadiliko gani.
Changamoto bado zipo katika asasi zetu hizi na ambacho ni kitu cha muhimu sana, lazima tukizingatie na tuzielewe. Ukiangalia kuna ripoti ambazo huwa zinatoka kila mwaka na Tanzania imeshiriki sana katika kutoa ripoti kama hizo. Kuna inaitwa Civil Society Organization Sustainability Index. Lengo la hiyo index ni kuona ule uendelevu, ustahimilivu wa CSOs katika nyanja mbalimbali. Katika eneo hilo bado Tanzania pamoja na kwamba tunaelekea vizuri, lakini bado tuko nyuma. Kwa sababu hiyo hii Sustainability Index inaangalia nyanja mbalimbali zikiwemo za kisheria, uwezo wa ku raise funds kwa maana financial viability, na public image, kuleta kutangaza nchi yetu kama nchi yetu, na imegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Kuna enhanced sustainability, evolving sustainability au impeded sustainability. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba uwezo wa CSOs kustahimili unaweza ila umeboreshwa au unakwama au ya unakuwa. Kwa hiyo Tanzania tuko katikati pale. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuziwezesha taasisi zetu hizi kwanza zisimame imara, na kusimama imara kwa taasisi ni uwezo wa kupata funding. Uwezo wa kupata funding hususan kutoka katika fedha za ndani. Halmashauri zetu na serikali kuu waangalie kwa namna gani wanaweza kuzisaidia hizi NGO zinazofanya kazi vizuri, kuzipa motisha kwa kuzipatia moja kwa moja, kutenga bajeti moja kwa moja ili kuweza kuzipatia hizi NGO na ziweze kutekeleza miradi ambayo actually inajibu mipango ya maendeleo ya kitaifa.
Moja ya changamoto pia zimejadiliwa ni kwamba kuna changamoto ikiwemo asasi za kiraia kutokuwa na uwezo wa ndani, na uwezo huo tunauangalia katika kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuandika miradi na kuisimamia na kuiendesha ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na mchango mpana zaidi. Lakini kingine pia ambacho kimejadiliwa ni kwamba ukosekanaji wa mifumo na hususan uwezo wa kutumia mifumo ya kielektroniki ikiwemo mfumo huu ambao umeanzishwa na ofisi ya msajili.
Katika kutoa taarifa, kwa sababu ripoti hii imejikita katika taarifa zinazowasilishwa ndani ya wizara ambayo inatumia mfumo. Kwa hiyo asasi nyingi za kiraia bado hazijaweza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki na majadiliano hayo tumeona umuhimu wa wadau mbalimbali kuendelea kujengea uwezo wa asasi za kiraia, lakini pia kuwasaidia katika swala zima la uratibu, na hii inasimama katika pia namna taasisi hizo zinajiendesha, namna zinakuwa na mifumo bora ya usimamizi wa fedha, lakini pia mifumo bora ya matumizi ya teknolojia ya kielektroniki ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo pia sasa hivi katika uratibu kuna swala zima la upatikanaji wa vibali ambavyo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na huku hutoa vibali kwa asasi za kiraia ili kuweza kutekeleza miradi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo hii imeonekana bado ni changamoto kwa sababu vibali hivi vinapatikana kwa uandishi wa barua, na tunajua kwamba Tanzania ni pana na barua hizi za vibali zinabidi ziwasilishwe TAMISEMI Dodoma. Kwa hiyo hii imeonekana pia bado ni changamoto inayosababisha ucheleweshwaji wa miradi, lakini pia kukosekana kwa ufanisi kwenye utekelezaji wa kazi hizi. Nimejitahidi.